Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Sinene loyo na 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 na. Sasa Rayvanny anachuana na Chris Brown, alafu unasema nini huko? Mwamba kafikisha B moja na point kadhaa. Nashindwa kumpa promo. Tuko hapo Tanzania.
Kuna watu wanajifanya hawajaona.
Media kibao ziko kimya. Na mara ya mwisho hapa amepita media kadhaa wako kimya vile vile. Acha nao. Anayekusaliti na msaliti. Dogo piga kazi. Usiwe na miemko. Kama nilivyokuambia mara ya mwisho, comment usijibu, wewe ni msanii mkubwa. Kama una viewers B moja, una BT, unamjibu vipi followers ambaye anatumia Tecno? Lazima tumappreciate, lazima tumheshimu, lazima tumpe maua yake. Japo kwamba kuna baadhi hapo wavuta bange wanasema kwamba nyimbo sijui kuna account ya nani, sijui nini, sijui nini. Sisi tunachokiangalia kazi, nani kafanya ni Mtanzania. Sio bana?
Nani kafanya?
Nani kafanya ni Mtanzania. Mtanzania gani Rayvanny? Full stop. Hayo mambo mengine tunaacha kama stories za watu wengine. Yes.
Hiyo ni historia imeandikwa.
Yeah, of course kwangu mimi amejiwekea rekodi kubwa sana. Yes, kwa sababu hata wazungu wakisema tuende kwenye wasanii watano wa Bongo Flava, tuangalie namba zao kwenye nyimbo zao, Rayvanny anaondoka. Au unaongopa? Yes, na wazungu waangalie hii ngoma ipo kwenye account ya nani na nani, wanaangalia hii ngoma ni mtu ya wapi.
Ah, ni ya nani?
Yaani ni nyimbo ya nani? Sawa bana. Na ni Bongo Flava, piano au singeli? Sio bana? Ile ni Bongo Flava. Bongo Flava lenyewe lile lile. Mwenyewe sijui. Kwa hiyo waache kuongea ongea ujinga. Sio bana, kikubwa tu appreciate, tu support kazi. Umesoma sijui. Lakini kwangu mimi Tetema ni ngoma kubwa sana toka tupate uhuru.
Tangu tupate uhuru.
Toka tupate uhuru. Lazima tuambiane ukweli. Sasa kwa namba kama hizo nani anazo? Toka tupate uhuru nani? Wameimba muziki wengi sana. Rayvanny, usisikilize masikio ya watu, usisikilize midomo ya watu. Hii midomo inatoa harufu tofauti tofauti blaza. Sawa bana. Wewe kikubwa, funga mdomo wako, piga kazi, tuendelee na maisha. Sisi tuna kazi kitaani huko. Ila mwisho wa siku hiyo nyimbo hiyo ndio remix ya mwisho. Sawa bana. Waaminishe watu wako kwamba wewe ni mkali, ni mkubwa, leta goma lingine. Liwe kali kama hili.
Kwamba ili mashabiki wasiendelee kulalamika.
Mashabiki lazima walalamike. Mashabiki si ndo mashabiki zetu. Kwa hiyo kutukana kwa shabiki usikasirike, ukiambiwa nini usikasirike. Aidha anakutoa kwenye njia au no, aidha anakutoa kwenye njia isiyo salama, anakupeleka sehemu salama. Kwani si kazi yetu sisi nini? Sikuamsha wasanii. Hapo mmelala, hapo amkeni, au sababu awe msanii wangu asiwe msanii wangu. Akiharibu tunachanika. Au sababu akifanya vizuri tunachanika. Huu sio muda kuanza kupambana pambana tu, hata kama unaalisha ati mimi ninazoa, sio kweli. Chansoma sijui. Lakini Rayvanny na wewe jikakamue, fanya kazi, uaminishe mashabiki wako kwamba hiyo Tetema remix japo kwamba imeenda, basi lije goma lingine ichukue viewers tu, hata isifike bilioni, basi hata ichukue hapa milioni 600 hapa 500 hapa hata 400 400 kwako tu utakuwa na wewe kidogo. Lakini kwa sasa waache mashabiki waongee wanachokitaka wao. Wewe tulia, fanya kazi.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba ikitokea labda wakubwa ama wazoefu wa muziki kwamba Tanzania ajitokeze mwanamuziki mwenye wimbo ambao una viewers bilioni 1, huenda kwa ni Rayvanny peke yake.
Sio Tanzania tu. Hata ukienda Kenya, ukienda Uganda, Burundi, Rwanda, fanya research. Na kama kuna shabiki amefanya research hapo aje na comment. Yes. Sidhani bilioni 1 bro. B moja bro. Sidhani kama Afrika Mashariki kuna mtu kafikisha. Labda tukienda akina Burna Boy huko, akina David huko, akina Wizkid, akina Lema, hao ndio wanachafua sasa hivi kwa duniani.
Unaweza kawa na views bilioni 1.
Hao wanapata. Umeelewa sijui? Nakumbuka mara mwisho Chris Brown nyimbo yake ambayo imemuingiza viewers bilioni 1 na uchafu ndo Loyo hiyo. Sinene loyo. Na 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 na. Sasa Rayvanny anachuana na Chris Brown. Alafu unasema nini huko? Sasa kama unashindana na Rayvanny kwenye namba, unapandana kidogo ile, unaanza kumshikashika sharubu, unamjibu vipi shabiki wa kibongo bongo? Shabiki wa kibongo bongo unawajua? Shabiki wa kibongo bongo unamjua? Anafanya anachokitaka yeye, hajui itamkosti vipi. Lakini mwisho wa siku ndo shabiki sasa, chana naye. Upo kwenye vita, vita yenyewe ndio hii mura. Pambana.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu.
Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.